Kurumwita abamuraisa kurumwita abasobati kurumwita. Asanteni. Huyu ndo Charles Mwera Nyanguru, mgombea ubunge jimbo la Tarime Vijijini, alimaarufu kama mzee wa mabarabara. Alikaa miaka 2 tu akazibua barabara kila kona, hadi vichochoro vikawa na barabara, piga moramu wa kutosha, watu bodaboda, magari yakapita bila shida. Lakini sasa hivi toka atoke kwa miaka hiyo, hata nyewe wenyewe ni mashahidi, mnaona barabara zimekuwa makorongo, mawe yamesimama. Kwa mfano huku kuibanga huku barabara ni mbaya, bodaboda nyewe mnajua, watu wa magari wanajua. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, Mwera yule aliyefanya maendeleo kwa miaka 2, maendeleo makubwa ambayo hata mtu wa miaka 5 hajawahi fanya, sasa amekuja kuomba miaka 5 iliyo kamili. Ninachowaomba sasa, tarehe 29 mwezi wa 10 2025, niwaombe sana kabisa sana abana benye bapangi mwicha kwa mweri kura, mchague Charles Mwera Nyanguru awe mbunge wetu, tuweze kusaidiana naye, tubanane naye, tutatue kero tulizonazo. Hata nyewe wenyewe mnaona. Sasa ndugu zangu, watu wa Kwihancha, kama mnavyoona, hao wote waliokuja hapa ni watu wametoka kata mbalimbali. Mimi wengi wao nimewatembelea, nimewazungukia kwenye makata zao, lakini kilichonishangaza, kata ambayo iko nyuma kimaendeleo kuliko kata zote wilaya ya Tarime mjini na vijijini ni kata ya Kwihancha. Ukiangalia hii ndio kata pekee yenye barabara moja ambayo inatoka huku njia panda ya Nyamongo Mgumu inapanda hivi kwenda Masanga. Hiyo ndo barabara pekee tulionayo. Tofauti na kata zingine unakuta barabara mpaka na mitaani huko vijiji vina barabara, lakini huko kwetu tuna barabara moja tu, na isinge tu inapita inatokea huko na kwenda Mgumu huko kwenda tusingekuwa na barabara. Sasa ukija kuangalia, ndio maana tukaomba Charles Mwera Nyanguru tukimchagua na mimi mkanichagua Samuel Richard Daudi, upande wa barabara tutatoboa, yani mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Hapa ni kazi, hatuendi kulala, hatuendi kuchekacheka. Hiyo ni moja. Lakini mkija kuangalia watu wa Kibaso, upande wa serikali wenyewe anajua sisi watu wa Kwihancha kuna mradi wa maji, Kwihancha wana maji, hawana shida na maji, lakini kwamba hiyo ni msemo tu. Ukiangalia je, tenki la maji lina maji linatumika, hakuna mkazi wa Kibaso au wa Karakatonga au wa Nyabirondo anayenufaika na yale maji. Ukiangalia maji yale, mashahidi hata wale wanaishi tu hapa na hii nyumba hamna maji, hana maji ya bomba. Bomba lile limegeuzwa ni sehemu ya biashara. Mkinichagua mimi Samuel Richard Daudi, nawaapia na nawaambia ukweli, mniamini, mkinichagua maji yale yatatumika kwa wananchi na sio kufanyiwa biashara kama ilivyo sasa. Tatu, tukija upande wa elimu, ukiangalia kwa mfano kata ya Kwihancha ina shule za msingi ambazo zinatumika ni shule nne: shule ya Nyabirondo, shule ya Kwihancha, shule ya Kibaso, shule ya Karakatonga. Ukiangalia hizo shule ukazizungukia, ukaangalia madarasa yalivyokaa na miundombinu ya choo, watoto wanaingia mazingira machafu hajawahi kutokea. Mfano mimi siku moja nimeenda pale kufanya utafiti pale shule ya msingi Kibaso, nilikuta choo inatengenezwa ya zinki, yani ya kuflash. Choo zimejaa kinyesi mpaka zimeziba, na ndio maana juzi nikaona tena wanatengeneza choo zingine. Lakini sasa ukitengeneza, hata kama ukitengeneza mara mia mia unarudia, kama hujaweka miundombinu ni kazi bure, kwa sababu pale maji yako pale, maji hayapo shuleni pale. Huyo mtoto atajisaidiaje na choo ni cha kuflashi na maji yako pale, lakini kupelekwa pale, hata mtu wa kawaida tukinunua bomba shilingi 500,000 unaweka pale, yanafika. Mimi mkiniamini mkanichagua mimi kuwa diwani wa kata hii, Samuel Richard Daudi, mkanichagulia na Mwela Charles Nyanguru, mimi nawahakikishia ni miezi hii unakuta pale maji yapo, watoto wanajisaidia vizuri, hakuna mtoto atapata shida tena na mazingira ya choo.
Ndugu wapendwa, wana wa Kwihancha, nimekuja kwenu kwa vile mnanifahamu. Kuna kazi kubwa niliyoifanya wakati mlinichagua. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi anaokuwa ametulinda. Kama mlivyoelezwa, unimomanyire, nimekuwa mbunge wa jimbo hili, nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, pengine hamfahamu. Uni ndiye nilikuwa mbunge wa kwanza ntangu ikabalaga korwe kukurwa bwirege kukoba mbunge tante matara makofi. Omutange wenyu unagire uninagije nyambali akanyola umweya na unakuja kukorakora hano ifuja na wakanyola umweya polo nichire. Nimekuja kwenu kuombeni mnichague ili niwe mbunge wenu, niwe mtetezi wenu. Mnajua mambo niliyofanya makubwa ndani ya kata hii. Nyinyi mnafahamu barabara ya kutoka Masanga mpaka kuchanse hano kwa Murei. Kweli abakungu nyakuru mwita abagakisa kurumare kama kumenya kweli barabara yo mene yaringi bamure. Usikweli kweba murenge bamure. Tayamurayita nkabakorera ati irambo ayo irambo linyegere kuberekerwa narehetere ndatara kuya Karagatunga limeziba. Sasa nauliza, tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna diwani, tuna mbunge, tuna waziri, tuna rais, mkadebo wanashindwa kweli bamure, alafu wanakuja kuombeni kura hapa. Naombeni nanya mama nyiriga na kona mgeneri, angalia huo mradi wa maji. Mkiuliza Mheshimiwa Mustafa, sisi ndio tulileta huo mradi wa maji, mpaka sasa hivi hamna maji.
Jambo la kwanza, tunamfahamu Mwela amekuwa diwani toka mwaka 2005 na akawa mwenyekiti wa halmashauri ya mji au wilaya ya Tarime, na vitendo vyake vya halmashauri mlivyoona alivyochapa kazi. Na Mwela ndiyo mtu wa kwanza kuzibua barabara zote za halmashauri ya wilaya ya Tarime akiwa diwani kutoka kata husika aliyokuwa anatoka. Lakini Mungu alikuwa amemwekea kitu ndani yake. Mwaka 2008 Chacha Zakayo Wangwe alipofariki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikamuona Mwela anaweza kuwa mbunge wa jimbo au wilaya ya Tarime. Mwela akasimama kugombea wilaya ya Tarime na Mwela akawa mbunge wa wilaya ya Tarime. Na bungeni alienda akasimamia hoja, sio alienda kulia. Tusipeleke wabunge wanaoenda kulia bungeni, tupeleke wabunge wanaoenda kujenga hoja na kusimamia hoja, na utekelezaji aliyejenga hoja ukaenda kufanyika katika taifa letu ndani ya jimbo la Tarime vijijini. Leo mgombea wa Chama cha Mapinduzi akija ndani ya kata yenu, mwelewe ndani ya miaka 5 ameenda kujenga hoja, kuomba yale aliyoenda kuyasema, au ameenda kulia bungeni kila siku, anatoa machozi, amekuwa kama mama ambaye ananyima matumizi. Lazima tupeleke wabunge ambao wanaenda kujenga hoja na wanaoenda kusimamia misingi ya ilani ya chama na kuleta maendeleo, sio mwingine. Mchague Charles Mwela Nyanguru, ndiyo mbunge wa jimbo la Tarime mjini.